Hili ambalo limechukua nafasi kwa siku za hivi karibuni kuhusiana na maamuzi ambayo yanakwenda kufanyika kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni pamoja na kuweza kufanya maamuzi magumu ambayo huenda yakaigharimu timu, lakini pia yagharimu pia wachezaji, kwa sababu yalifanyika maamuzi pia kuhusiana na Patrick Aussems Uchebe, na baadhi pia ya wadau wa soka wamekuwa wakichangia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na kile wanachokihitaji, ikiwa ni pamoja na kuweza kuhitaji kuondolewa kwa mwalimu Sven Vandenbroeck. Sijajua kama wanafahamu madhara ya kubadilisha kocha kwa wakati huu, lakini kama hilo halifahamiki vizuri ni kwamba katika mchezo wa hii leo ambao unacheza dhidi ya JKT Tanzania, Simba akiwa ni katika mzunguko wa pili, kwa ni mchezo wao wa 20, lakini wa kwanza pia katika mzunguko wa pili, wanaingia kwenye mchezo huo wakiwa na moja ya matumaini makubwa, ikiwa ni mara baada ya kujikusanyia alama 50 kunako michezo 19 walioweza kuicheza, lakini pia wanaingia kwenye pambano hilo wakiwa na kumbukumbu nzuri. Na mwalimu Seleman Matola anadaiwa kwamba huenda ndiye ambaye atalisimamia pambano hili la Simba dhidi ya JKT Tanzania kwa mara ya kwanza akisimama kwenye bench la ufundi bila Sven Vandenbroeck, ambaye kwa sasa bodi ya Simba inamjadili kinaga ubaga kufahamu kama watafikia maafikiano ya yeye kusalia pale Simba Sports Club ama la. Lakini kubwa zaidi ambalo linaendelea ni kwamba ameendelea kutajwa kocha Ibenge aliyekuwa kocha wa timu ya Congo kama moja ya watu ambao wanakuja kuwa mrithi wa Sven Vandenbroeck kama atafanikiwa kuondoka, kama Simba atafikia maafikiano. Kinachoendelea sasa hivi Simba ni kwamba Senzo Masingiza ambaye ni mtendaji mkuu ndiye alimleta Sven kama sehemu ya wale ambao walifanikisha yeye kufika Simba. Kwa hiyo ndiye ambaye amekuwa akimtetea hata kwenye vikao mbalimbali ambavyo vinaendelea pale katika uongozi ama makao makuu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao wamekaa kwenye mkutano na anamkingia kifua mahususi kabisa kwa sababu ya mkataba ambao wameweza kusaini. Lakini wajumbe wengine wote wa bodi wameafikiana kwamba Sven aondoke, lakini bado mtendaji mkuu, namzungumzia Senzo Masingiza ambaye ndio mwenye kikao na mwenyekiti wa kikao hicho, yeye bado hajaafiki kuondoka kwa Sven Vandenbroeck ambaye amesimamia michezo kadhaa, lakini hajafanikiwa kupoteza hata mchezo mmoja mpaka sasa. Ameweza kutoa sare kwenye michezo takriban miwili, Tanzania Prison, lakini pia ule dhidi ya Young Africans. Lakini mwenzake wakati anaondoka Patrick alikuwa tayari ameshakwisha kufungwa mchezo mmoja dhidi ya Mwadui. Lakini pia Simba wanafikia maafikiano haya ikiwa ni pamoja na tetesi za kwamba kumekuwa hakuna maelewano mazuri kati ya mwalimu mkuu, nazungumzia mkuu mwenye bench Sven, pamoja na mwenzake Selemani Matola, nikizungumzia msaidizi wake, ambao wamekuwa hawapo kwenye maelewano mazuri ama makubaliano. Lakini kumbukwe mwenye mandate ya kuweza kukubali baadhi ya maamuzi ni kocha mkuu, kwa maana kwamba inawezekana kuna mambo wanashauriana ama wanaweka bayana, lakini hawajaafikiana ama hawajawekeana ama hawajafikiana kwenye maamuzi. Lakini mwenye maamuzi ya kukubali liwe au lisiwe ni mwalimu mwenyewe Sven, kama ambavyo amekuwa akifanya. Kwa hiyo wakati wote huo ni kwamba kumekuwepo na uwezekano mkubwa wa kuondoka kwa Aussems kutokana na shinikizo ambalo lipo la uongozi, lakini pia maamuzi ambayo yamekuwa yakifanyika, nazungumzia kwa upande wa bodi. Lakini kumekuwa pia na wakati mgumu sana kuweza kuamua je, wakubali aondoke ama la. Kigezo cha mkataba kimekuwa pia ni tatizo kwa upande wa Simba kuweza kuamua haraka kama ni kumuondosha ama la. Lakini ambalo lipo mpaka sasa kwamba lolote ambalo linawezekana kwa sasa hivi ni kwamba ana uwezo wa kuondoka, lakini Ibenge ndiye anayetajwa kuwa mrithi wake. Lakini sasa kuelekea kwenye pambano la hii leo ambalo Simba wanakutana na JKT Tanzania, ilikuwa ni pambano lao la kwanza kwenye mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kumaliza ule mzunguko wa kwanza kwa michezo yao 19 wakitimiza alama 50 na wakiwa kileleni bado baada ya kucheza michezo yao 19, na wanaanza mchezo huu wakiwa na kumbukumbu nzuri ya ushindi waliopata mbele ya Polisi Tanzania waliopata kwa tabu kweli kweli. Ulikuwa ni mchezo mgumu ambao Polisi Tanzania walionyesha kiwango cha hali ya juu, na JKT Tanzania pia walishakutana ama wamekutana na Polisi Tanzania siku za hivi karibuni, na Polisi walishinda kwa goli 1-0. Kwa hiyo JKT Tanzania pia sio timu ya kubeza. Mwalimu Selemani Matola akiwa ni kocha msaidizi ambaye anasimama leo kiongoza kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba, unadhani atakuwa na wakati gani wa kuweza kuisimamia Wekundu wa Msimbazi Simba ama kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Katika pambano hilo ambalo kumedaiwa kulikuwa kuna mgomo wa wadau wakiwemo benchi la ufundi, lakini pia wachezaji, mgomo baridi ambao imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimeendelea kuchukua nafasi kunako kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha mkuu wa klabu hiyo anamzungumzia Sven Vandenbroeck ambaye ni kama sasa anaanza kukalia kutikavu kwenye klabu hiyo, na siku yoyote kuanzia sasa inawezekana tukatangaziwa tangazo la kuondoka kwake kama ilivyokuwa kwa Patrick Aussems Uchebe. Lakini msaidizi wake Selemani Matola anadaiwa kwamba ndiye atakayeshikilia mikoba hiyo kwa muda wakati wanatafuta kocha mkuu wa kudumu ambaye tayari ameanza mazungumzo na Ibenga ambaye yeye alikuwa ni kocha wa Congo DR kama timu ya taifa, ambaye alikuwa akisaidizana na mwalimu Mwinyi Zahera wakati akiwa kocha mkuu wa Young Africans. Lakini kocha Sven amekuwa hana mahusiano mazuri na wasaidizi wake wote isipokuwa kocha wa viungo, namzungumzia kocha ambaye anasimamia idara ya viungo pale Simba, ambaye wakati wa Aussems pia alikuwepo na baada ya kuondoka yeye aliendelea kusalia. Lakini sababu ya pili ya kutaka kumtimua ni kiwango kutokuridhishwa nacho cha timu tangu Sven amechukua timu hiyo kutokana na mtangulizi wake Patrick Aussems. Lakini kumekuwa na maoni tofauti tofauti kutoka kwa wadau kuhusiana na kiwango cha Simba Sports Club, uwezo wa kocha huyo kutoka Ubelgiji. Lakini wapo wanaotaka apewe muda, wengine wanasema kachemka, hana uwezo ili aweze kuondoshwa, kwani timu imekuwa kubwa kuliko yeye, ameshindwa kuongoza timu kuweza kusimamia benchi la ufundi, ambapo pia amekuwa na mahusiano mabaya na hata msaidizi wake namba 1 Selemani Matola. Lakini pia mchezo unaoingia hii leo dhidi ya JKT Tanzania ni moja kati ya mchezo pia ambao unatazamwa kwa kina zaidi, huenda ukawa ni sababu pia ya kuweza kumpa majukumu hayo Selemani Matola aweze kuyasimamia kwa nyakati hizi ambazo timu inaingia katika wakati ambao sio sahihi. Kumbukwe Sven anatua Simba alimkuta Selemani Matola, huwezi ukajua mipango ilikuwa ni ipi. Kwa hiyo nadhani kuna la ziada hapa la kuweza kuliangalia ama kuweza kulitupia jicho zaidi pia kuona kinaga ubaga, inawezekana kuna jambo lipo ndani ya jambo hili. Na mara baada ya hapo tunatazama pia kwenda beyond zaidi. Unadhani kuna nini ambacho kinaendelea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kitu ambacho pia ni mjadala ambao unatakiwa kuchukua sura mpya, kutazamwa kwa pande zote mbili, kuangalia angalia walau kuweza kugundua nini ambacho kinasababisha yote haya kipindi hichi ambacho kumekuwa na uwezekano wa namna yoyote ile ya kuhusiana na mahusiano makubwa ya kile ambacho kinaendelea. Lakini pia tarehe rasmi ya pambano la watani wa jadi imeweza kutangazwa. Nazungumzia lile pambano la marejeano katika mzunguko wa pili, Young Africans na Simba, ambako wenyeji wa pambano hilo atakuwa ni Young Africans. Katika pambano lililopita Simba alifanikiwa kupata ushindi mapema, kwa maana kwamba alifanikiwa kuwafunga, lakini baadaye Young Africans walisawazisha na mpaka dakika 90 zinakamilika, ilikuwa ni Simba 2 Young Africans 2. Ikaibua gumzo katika maeneo mbalimbali. Machi 8, nazungumzia mwezi wa 3 tarehe 8 mwaka huu, ambako zimebaki karibia siku 29 sasa kutoka sasa hivi, ili kuelekea katika pambano hilo ambalo litakuwa ni moja kati ya pambano la VPL la kulipa kisasi ama la kuendeleza rekodi ya watani wa jadi ambayo tashuhudia pambano hilo. Je, mwalimu atakuwa amesimama kwenye bench kuongoza kikosi ama kutakuwa na namna ya tofauti katika mchezo huo ambao kumekuwa na shinikizo la siku za hivi karibuni tangu kwenye mchezo uliopita, ambako umekuwa na uwezekano kwamba yatafanyika kijasusi maamuzi haya, na ni jamaa ambaye amekuwa na mwanzo mzuri sana, lakini huenda CV yake haikuwa kubwa na kama ilivyokuwa, lakini matokeo yake pia sio mabaya sana, lakini ameonekana kutokuridhisha. Lakini mahusiano yake na wenzake kwenye benchi la ufundi yanawezekana yakawa ndo kisu kikali kitakachomkata Sven Vandenbroeck kuelekea katika maamuzi haya ambayo yanakwenda kufanyika siku si nyingi na muda si mwingi. Pia nitakuletea ripoti maalum ya kile ambacho kitaamuliwa huko. Na Simba wenyewe ni kwamba ni kama wameamua kukaa chimbo kufanya maamuzi, na baada ya hapo wanaweza sasa wakaja na maamuzi thabiti mbele ya umma wa Tanzania na wakatuwekea bayana kwa namna ambavyo wanakuwa wameweza kuyafikia. Simba wamecheza michezo 19, rekodi inaonyesha wameshinda michezo 16, lakini pia wametoa sare michezo miwili, wamepoteza mchezo mmoja kwenye VPL ambako wanashika usukani ama ndo wanaoongoza wakiwa na alama 50, goal difference ikiwa ni 32 kwenye michezo 19. Meddie Kagere kutoka Simba ndiye anayeongoza akiwa na magoli 12 na ni miongoni mwa wachezaji wa kutazamwa sana pia kwa siku za hivi karibuni kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama msimu uliopita wa 18-19 ndiye aliibuka mfungaji bora ikiwa ni msimu wake wa kwanza kwa magoli 23 na akichukua ile Golden Boot. Na mwaka huu pia ameonekana kuanza vizuri japo sio sana kama msimu uliopita, kwa maana kwamba ana nafasi nyingine ya kuvunja rekodi. Kama ameweza kutimiza magoli 12, manake ana uwezo wa kufunga zaidi ya hayo kunako mzunguko wa pili kwenye michezo 19 atakayopata nafasi ya kucheza. Kama mwalimu ataona yafaa kuweza kumchezesha, basi kuna jipya la kuweza kulitazama zaidi kwenye mchezo huo na kuona tofauti kile ambacho kinaweza kutokea. Achana na mengine yote yanayoendelea, kumekuwa na gumzo la waamuzi. Hayo ni mambo tunayafahamu. Kuna rungu limepigwa hapa ambako mwamuzi ameweza kuchukuliwa maamuzi magumu ya kufungiwa kwa miaka takribani 3 kuweza kuchezesha soka, ikiwa ni kile ambacho kimefanyika na kamati, kwa maana kwamba kamati ya ligi kupitia TFF ambako wamefanya maamuzi ya kuweza kumfungia mwamuzi ama line 2 ambaye alikuwa anachezesha ama anasimamia mchezo wa Simba dhidi ya Namungo, ambaye aliruhusu bao la offside la Meddie Kagere kuwa bao. Na mara baada ya hapo maamuzi yao yamefanyika, watu wengi wamekuwa na gumzo zaidi kujiuliza vipi kuhusiana na bao lenyewe, vipi kuhusiana na matokeo. Hili ni la mwamuzi, alihusiani na matokeo, na kama labda ingebainika kwamba mchezo ulinunuliwa, hilo lingewezekana labda timu moja kunyang'anywa matokeo na kupewa timu nyingine, ama kugawana point, ama mengine yakafanyika, lakini hili ni la mwamuzi kushindwa kutafasiri sheria 17 za soka uwanjani, kushindwa kunyoosha kibendera na kuamua kuipa sheria hiyo kuwa moja kwa moja na kuipa Simba advantage ya kushinda mchezo huo, na matokeo yatabakia hivyo, lakini mwamuzi huyo ndiye aliyefungiwa sasa miaka 3 kuweza kujihusisha tena na kuchezesha, lakini pia hatopata tena tenda hiyo kupitia michezo mbalimbali ambayo huenda wakawa na icheza kwa siku za hapa karibuni. Kwa hiyo miaka 3 nadhani kama alikuwa hana biashara nyingine huenda akawa ndo mwanzo sasa wa kudorora, lakini kama alikuwa na biashara zake na mboga mboga na lima, ndo wakati huu wa kwenda kustawisha. TFF wameamua, bodi wameamua, maamuzi yamekwenda sawia. Wengi walikuwa wanasubiri kuona maamuzi kama haya yakichukuliwa mapema, kwa sababu mchezo umechezwa hazijapita siku 3 tayari maamuzi yameshakwisha kuchukuliwa, yameshakwisha kufanya kazi, kwa kama maamuzi yamechukuliwa jana, na tunasubiri kuweza kuona pia maamuzi ya mchezo utakaofuata ambao ulifuata. Nazungumzia mchezo dhidi ya Police ambao John Raphael Bocco alikuwa offside dhahiri shahiri. Kwa hiyo tunasubiri kuona itakuwaje. Mwamuzi mwingine naye atafungiwa, ni Mabena aliyekuwa katikati ama ni line 2 ambaye alikuwa pembeni. Na kumekuwa na tuhuma kwamba kumbe waamuzi hawalipwi bwana. Waamuzi wanapewa posho. Hili limethibitishwa rasmi na Mguto, na huyu hapa akieleza wazi kabisa. Na mara baada ya hapo una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako. Mguto yuko bayana hapa, waamuzi wanalipwa ama wanapewa posho?
Ndugu yangu, uamuzi ni maamuzi ya mtu binafsi, kwa sababu mwamuzi huwa huajiriwi. Mwamuzi unafanya ni kama kazi ya kujitolea, lakini kujitolea kule tumekaa tukakubaliana kwamba tutakupa nauli, tutakupa mahali pa kulala, tutakupa posho. Lakini sasa wakati tunapokuwa vizuri basi tutakuwa tunakupa. Uelewe ligi ya mwaka jana tumeendesha kwa tabu sana bila mdhamini, kwa hiyo ni ngumu sana kuendesha timu bila mdhamini. Sasa tuliamini kabisa kwamba waamuzi wetu wamekubaliana na hali hiyo na kwamba sio kama hawatalipa, lakini watalipa, na tumeanza kuwalipa. Wameanza kulipa. Nadhani warudi kwako wakuambie ukweli huo, wameanza kulipa sasa. Lakini kama unaona kwamba unataka kufanya hujuma kwa sababu hujalipwa, wewe ni mwamuzi ambaye hutufai. Sasa huu hulazimishwi, ni kiasi cha kusema tu jamani, mimi msinipange kwa sababu hamjanilipa, msinipange, mtakaa kungojea madai yangu mpaka nitakapolipa. Pia utakuwa umetusaidia. Lakini tunapokuambia bwana, nenda kachezeshe mechi hii mahali fulani, na wewe ukakubali kwenda, Kinyume chake unakuja kulalamika, kusema kweli tunakuwa hatukuelewi. Unatakiwa ukatae pale pale. Kama unaambiwa unaenda kachezesha, unasema hapana, hamjanilipa mimi siendi, basi unakuwa umetupa msaada mkubwa